Wewe ulioko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, mahali mahali, hebu inua sauti yako, sema na Bwana. Inua tu sauti ya kinywa chako mbele za Mungu wetu. Baba, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda, ni wewe umekuwa pamoja nasi tangu alfajiri hata sasa. Tumeuona mkono wako Mfalme, umetufunika, umetuficha kwa damu yako ya thamani. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi, wala hatukugharikishwa. Tumepita katikati ya moto, wala hatukuteketea. Mkono wako umekuwa pamoja nasi, umetupigania, umetushindia Mfalme. Umetuvusha katika bonde la vilio na katika mito ya machozi. Pendo lako limetufunika na kutuzingira. Hata sasa umekuwa Mungu kwetu. Ni neema yako tu kwamba hatuangamii. Jehova, tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu, na mioyo yetu inakusifu na kukuabudu Jehova. Tunakuadhimisha. Asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Yamkini tumekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, nasi tunaomba rehema kabisa. Utuoshe kwa damu yako ya thamani, mfalme wa utukufu, ututakase na damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana kondoo wa Mungu. Wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Na sasa saa imefika, ulitukuze jina lako katikati yetu. Na ndiposa kwa mamlaka jina la Yesu tunazivunja kazi zote za adui, manguvu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mamlaka za giza, roho za kipepo, roho za kifrimasoni, mamlaka za giza, hekima ya pete na mikufu ya Freemason na maapizo na manuizo, chochote cha kuzimu kinachoshindana na neno lako. Kwa wasikilizaji wanaotusikia kwa njia ya redio, wale wanaotufuatia kwa njia ya TV online dunia nzima, kwa ajili ya wale wengine wanaotusikia kwa njia ya TV, Upendo TV, Baba, ninawafunika kwa damu mahali popote walipo, tunawafunika na damu yako ya thamani. Na saa hii tunawaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wagonjwa walioko hapa, wanaotusikia, wanaotutazama saa ya sasa, tunaachilia damu ya Yesu juu yao. Tunakemea roho za mauti, magonjwa ya kila namna. Achia watu hawa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za mauti na laana, maumivu ya kila namna, toeka, achia, toka kwa jina la Yesu. Tunakuapiza, toka kwa jina la Yesu. Tunakataa magonjwa yote yaliyovamia nyumba hii, yaliyovamia hii familia, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninawaombea watoto wako hawa ambao wengi wao wako mahospitali ya nje, wengine wameenda India kwa upasuaji, wameenda India kwa check up, wameenda mahospitali mengine ya nchi mbalimbali, mahali mahali, e Bwana, dunia nzima. Ninawaombea saa ya sasa, ninawafunika na damu ya Yesu, na tabiri uzima juu yao. Pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea afya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki watoto wako jioni ya leo, upende kusema na kanisa lako waziwazi. Asante kwa ajili ya timu ya wachungaji ambao wamefanya huduma hapa tangu alfajiri na mamia ya watu wamehudumiwa na kufunguliwa. Baba, ninaomba uwajaze wachungaji hawa na nguvu ya Roho yako Mtakatifu na upako maradufu. Ninawaombea, ninawafunika damuni mwako, Simba wa kabila la Yuda. Naombea na watoto wao, naombea na familia zao. Ninakataa kisasi cha adui na lawama ya mtesi kwa damu ya Yesu. Ninawafunika watumishi wako hawa kwa damu ya Yesu. Wape afya njema, wape neema na upako, e Bwana. Ninawakumbuka kwenye madhabahu yako na uzao wao na kazi zao na sharika na ofisi zile wanazofanya kazi. Mungu wa neema ukaonekane katika maisha yao. Wabariki wale wasikiao neno lako jioni ya leo mahali popote pale, upende kusema na kanisa lako kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote wapige makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. I know who I am. Hebu punga tena mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi. Hebu tuungane pamoja na wapendwa hawa. Naweza kuimba? Naweza kuimba? Can you sing? Basi mkaketi. Naomba tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba mkae katika uwepo wa Mungu wetu.
Ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya jioni hii ya leo, ibada ya Evening Glory, the School of Healing, mahali ambako Mungu anatuponya na kusema na maisha yetu. Tunapona spiritually, physically, financially, even economically. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Tamuomba huyo ndugu yetu atengeneze microphone ina mwangwi. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ambayo ameifanya, na nawashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team ambao wametuongoza vizuri. Hebu tuwapigie makofi mengi ya shangwe. Na hii ni ibada ya masifu ya jioni inayorushwa kutoka katika usharika wa Kijitonyama, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami, alafu tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kwanza kuwakaribisha ninyi mlioweza kupata neema ya kufika katika nyumba ya Bwana jioni ya leo, lakini pia wale wanaotusikia kwa njia ya redio, na ibada hii pia tunarusha moja kwa moja kwenye televisheni yetu ya kanisa Upendo TV, nchi nzima, mikoa yote tunawafikia na tuko live, lakini pia kwenye TV online ambayo tunarusha dunia nzima, mataifa mbalimbali, Kuwait, Qatar, Sudan, Saudi Arabia, Dubai, Yemen na mataifa mengine ya Kiarabu, mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani na nchi mbalimbali za Kiafrika, Australia, popote pale duniani kwa neema ya Mungu. Na tumepokea salamu nyingi kabisa kutoka kwa mataifa mbalimbali ambao watu wa Mungu wanatusikia, na sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Lakini pia India, wapo wenzetu ambao wameenda kwa matibabu na wanashiriki ibada hii pamoja nasi na mataifa mbalimbali. Na nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima mkubwa kabisa kwanza kuwashukuru sana wachungaji ambao wamefanya kazi za kitumishi hapa za Pastoral Care and Counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, tangu alfajiri saa 10 wako hapa na wamewahudumia watu wengi sana leo siku ya Jumatatu. Mungu awabariki sana. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi. Zaidi ya watu takriban karibu watu 300 wamehudumiwa, lakini pia tunamshukuru Mungu watu 7 wamepata nafasi ya kutubu na kurudi kundini na kutengeneza maisha yao, lakini mtu mmoja amebatizwa. Oh, tungempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Haya ni mavuno makubwa ya katika mwezi huu wa kimisionari na katika mwezi huu wa mwezi wa kichungaji katika usharika wetu wa Kijitonyama. Naendelea kusisitiza na kutangaza kwamba huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji bado inaendelea na inafanyika kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Zaidi ya timu ya watu na watumishi 33 wanafanya kazi hapa, 35 sasa, pamoja na masista ambao ni watawa wanaofanya kazi hapa kwa ajili ya huduma hii. Na kambi hii ni kubwa, napata nafasi ya kusikilizwa, kushauriwa na kuombewa na kuwekewa mikono na kubarikiwa na wachungaji hawa. Naendelea kutoa wito kabla ya kufunga kwa ibada maalum siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi huu wa Septemba, ndipo utakapokuwa na kilele cha maadhimisho ya matendo yote ya neema ambayo Mungu amefanya. Takuwa na ibada kubwa tarehe 27 Ijumaa itakayoambatana na sakramenti ya meza ya Bwana kama ambavyo tumefanya kwa miaka 3 sasa. Kwa hivyo ninawakaribisha kuomba na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi nyote.
Tumsifu Yesu Kristo. Jioni hii ya leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi anayotupa ya kuendelea kumtumikia katika shamba la Bwana, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utumishi huu mtakatifu ambao Mungu wetu anatupa, na tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa na nafasi ya kipekee. Na sasa napenda kuwakaribisha ninyi nyote katika ujumbe wa neno la Bwana. Kwa neema ya Mungu niko zamu wiki hii, ni profesa wa zamu na ni mwalimu wa zamu. Kwa hiyo ninawakaribisha ninyi nyote. Okay, good evening class. Na nawakaribisha sana katika darasa hili, na tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Samueli. Hili ni darasa. This is the school of healing na this is the class. Na tunataka kuingia darasani pamoja katika somo maalum kabisa ambalo tunalo, the power of I am. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17. Nitasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 54. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 20 mpaka wa 54. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 20 mpaka wa 54. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi. Kanisa liseme amen kubwa. Mko live dunia nzima. Sasa ukishaona unaanza darasa na watu wanapiga piga miayo, inatia uvivu. Neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 nitaanzia mstari wa 20, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: basi Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari, wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Na Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili ikikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule, wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona huyu mtu aliyepanda huko? Hakika mfalme atamtajirisha. Je, hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuona binti yake, naye atamuoa binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Dream. Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Mtu atakayemuua Goliati, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake. Hiyo ni proposal, business plan proposal. Aha. Atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli, kwa maana ya kwamba hawatalipa kodi, tax free. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, Atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Basi Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, na ubaya wa moyo wako. Mimi nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini bro? Kumbe mnanifuatilia eh? Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno hilo, si neno kubwa hilo ambalo umeniambia unaujua ubaya wa moyo wangu? Hilo neno si kubwa? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, naomba uunderline, na hili ndio neno kuu linalotuongoza katika semina yetu ya ndani. Asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Kwa ajili ya huyu mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi, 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 huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, narudia tena, the power of I am. Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikimpiga, nikimuua. The power of I am. Mtumishi wako alimuua simba, au nilimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa mimi na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa mimi na Mfilisti na mikono au mkono wa Mfilisti huyu. Daudi akamwambia Sauli, enenda na Bwana awe pamoja nawe. Enenda na Bwana awe pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Na Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, mimi siko na namna hii, si wa kihivyo, yani siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akamvua, basi Daudi akavivua, akachukua fimbo yake, the power of I am, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti, na huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi, akamkaribia, na mtu aliyemchukulia ngao yake akatangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu, tena mwekundu, tena mzuri wa uso, handsome boy. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Filisti akamlaani Daudi kwa Mungu wake. Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, unanijia mimi na upanga, the power of I am, unanijia mimi na upanga na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, Bwana Mungu atakutia mkononi mwangu, nami atakutia mkononi mwangu, nami, the power of I am, nami nitakupiga, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo, the power of I am, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshika yule Mfilisti, akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Basi ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Na watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuatia Wafilisti mpaka ufikapo Gati na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi ya Wafilisti wakaanguka kando ya njia yaendayo Shaarimu mpaka Gati na mpaka Ekron. Basi kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao, wakateka nyara marago yao. Naye Daudi akatoa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo, na ninajua ya kwamba neno lako halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, mimi ni Mungu ninayeamka alfajiri na mapema kusema na watu hawa, na umesema tukae katika baraza lako ili tuweze kuwasikilizisha watu hawa, e Bwana. Asante, maana nilipokuja katika baraza lako ulisema nami pale barazani juu ya mioyo iliyozimika na mioyo iliyozimia. Baba, ninakushukuru kwa sababu jioni ya leo utapenda kusema na watoto wako, mambo magumu wanayokutana nayo katika maisha yao. Jehova, ulibariki neno lako lisikurudie bure, nasi tunazivunja kazi zote za adui, mamlaka za giza, mapepo, hekima yote ya kuzimu na kila roho la bumbwazi na wazimu na ujinga na uzito wa kuzimu, tunaufunga na kutupa nje kwa damu ya Yesu. Tamalaki mwenyewe e Bwana, useme na kanisa lako kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa makofi mengi ya shangwe na vigeregele. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni ya leo kama ambavyo tumeweka msingi, na hata jioni ya leo najaribu kuleta introduction, kuleta utangulizi wa somo na pengine kidogo kufanya exegesis, kufanya ufafanuzi wa kichwa ambacho kitakuwa neno kuu la semina, na tutakwenda mpaka pale tutakapofanya maadhimisho hiyo tarehe 27. Na hapa tunazungumza juu ya kichwa kinachosema usizimie moyo. Usizimie moyo. Hebu mwambie jirani yako usizimie moyo. The power of I am. The power of I am. The power of I am. Usizimie moyo. Na tunazungumza juu ya kuzimia moyo. Theologically ni jambo kubwa sana. Tunayo mistari michache katika Biblia ambayo pia tunaisimamia. Mstari mmojawapo ni katika neno kuu la kitabu hicho cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 ule mstari wa 32, asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote. Uwe umesoma haujasoma, uwe una matatizo hauna matatizo, uwe unadaiwa, umekopa au umekopesha, uwe mwembamba au mnene, uwe mtu una dhambi au huna, asizimie moyo mtu yeyote. Uwe mwanaume uwe mwanamke, uwe wa namna unavyojiona kuwa. Nimetumwa kwa neno la Bwana juu ya kutokuzimia moyo. Na hapa nitazungumza juu ya uchumi katika Biblia, religious economy in Bible perspective. Na asubuhi tulijaribu kuweka misingi kadhaa, lakini naomba nikumbushe tu kwa faida ya wale wanaotufuatia kwa njia ya TV na kwa njia ya radio, pengine ambao ni newcomers na ninyi ambao mmefika jioni. Tuna neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana, Injili ya Yohana ule mlango wa 16 mstari wa 33. Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 33, Biblia inasema hivi: haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini pia katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 40, kitabu cha Isaya ule mlango wa 40, Biblia inasema hivi: watulizeni mioyo. Isaya 40 mstari wa kwanza, Isaya 40:1 na 2, Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, semeni na moyo wa Yerusalemu, mkauambia kwamba vita vyake vimekwisha. Kwa nini kutulizwa moyo? Theologically, tunapozungumza juu ya kutulizwa moyo, kwani moyo ni nini hasa? Na tunapozungumza juu ya usizimie moyo, tunataka kusema nini kulingana na neno la Mungu katika kitabu kile cha Methali ule mlango wa 4 mstari wa 23, Biblia inasema linda sana moyo wako. Kitabu cha Methali 4:23, Methali 4:23, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Methali 4:23, Methali 4:23, linda sana Moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima, chemichemi za uzima zinatoka ndani ya moyo uliolindwa ambao haujazimia. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunataka kuzungumza juu ya mambo machache yanayohusiana na kuzimia moyo na namna ilivyo na madhara makubwa economically, spiritually, even physically. Kuna watu ambao wanapata shida katika maisha yao. Na nilipokuwa nikizungumza na kuomba na kusemezana na Mungu na kusemezana na Roho Mtakatifu juu ya somo hili, unajua Mungu akaniambia zaidi ya karibu watu 95 ambao wanasikia, asilimia 95 ya watu wanaosikia neno hili, wengi wao wamezimia moyo. Wamezimia moyo katika mambo ambayo wamekutana nayo. Na hapa nazungumza kidogo juu ya the power of I am. The power of I am ni nashindwa kufafanua sana Kiswahili kwa sababu Kiswahili hakina tafsiri ya moja kwa moja. Hata nimejaribu kutafuta maprofesa mchana huu, wa profesa bingwa wa tafsiri na fasihi na maprofesa wa Kiswahili, kiukweli most of them wanakosa tafsiri ya moja kwa moja the power of I am. Lakini ufafanuzi wa maelezo ni uwezo binafsi ulio ndani ya mtu na nguvu itendayo kazi ndani ya mtu, ule uhalisia halisi ulio ndani ya mtu. Lakini tungeweza kusema anwani sahihi, the true identity, your true identity, utambulisho wako sahihi ambao uko ndani ya maisha yako. Na kila mtu ameumbika tofauti na mwingine, na ndiyo maana nilishawahi kusema tena, huu tofauti haupo tu kwenye vidole gumba wakati wa kusign passport, password, wakati unasajili simu au wakati unasafiri kwenye, unaenda nje au unatoka nje au kwenye passport yako pale unapocheck passport, unapo check in au ku check out, unapokwenda kuweka kidole gumba, si kwamba tofauti tu iko pale, lakini dunia nzima wanajua hizi alama za mikono zinatofautiana mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo we are not equal, yani hatuko wa kufanana, na usitake mtu akufananishe akulazimishe kufanana naye, kwa sababu hakuna kitu kibaya cha kukupotosha na cha kukukill na kuondoa ile the spirit of success, kama unavyojaribu kuwekewa kwenye format na kuwekewa kwenye uniform na kuwekwa mahali ambako mtu anakulazimisha nifanane na wewe. Kivyako vyako tulikutana tu, lakini mambo ya kufanana tafadhali. Hata tukienda airport tukicheki kwenye mashine za vinasaba, mimi na wewe tafadhali hatufanani. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Kwa hiyo asikulazimishe mtu. Kuna vitu vingine duniani unaweza ukaviona kama ni vya kawaida, mtu anajaribu kukuweka mahali pa kukulazimisha, mimi niko hivi na wewe huku na wewe uwe hivi. No, wewe ni wewe na mimi ni mimi, na safari ya maisha inaendelea. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza ile uniqueness, the power of uniqueness you have in your mind, ile nguvu ya upekee ulio nayo inayokusababisha uwe wewe, ambayo actually iko ndani ya mtu. Ukishaona una copy na kupesti na huna cha kwako, ujue tayari cha kwako kilisha kufa, moyo wako ulishazimia, unaenda na moyo wa mkopo, na pengine kule ulikokopa riba imeongezeka, kwa sababu unaenda si wewe, unaenda kwa staili ambayo si ya kwako. Kwa hiyo nataka niseme, natamani kuona cha kwako kikiwa ndani yako. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni mambo machache kidogo hapa. Kama ninavyosema, leo nitajikita zaidi kufundisha na kujaribu kuweka msingi juu ya Neno hili linalozungumza usizimie moyo. Kwa nini usizimie moyo? Narudia tena kusema usizimie moyo kwa sababu ndani ya moyo ndiko kutokako chemichemi za uzima. Na chemichemi za uzima, kuna uzima katika roho, kuna uzima katika mwili, kuna uzima katika jamii, kuna uzima katika uchumi na fedha, kuna uzima katika maisha kawaida. Chemichemi. Yaani ndani ya moyo ambao haujazimia kuna chemichemi. Na chemichemi ni kitu kinachozaa na kuongezeka na kila siku kina produce au production na new production. Maji ya chemichemi ya jana sio ya leo. Na maji ya chemichemi hayana madhara, hayajaathirika. Huwezi kwenda kwenye chanzo cha maji ya chemichemi ukakuta kuna bakteria wa typhoid, bakteria sijui wanaoleta magonjwa ya tumbo sijui nini. Hiyo habari haipo kwenye chanzo cha chemichemi. Kwa hiyo moyo ulio mzima ambao haujazimia ni moyo ambao una chemichemi, una production, una produce much. Sasa ukiona production yako haiendi sawa sawa, lazima kuna mahali ambako moyo umezimia. Inawezekana ukaambiwa una mapepo, unawezekana ukaambiwa lazima uje tukuvalishe, tukupake mafuta, lazima uje kukanyaga mafuta, lazima tukunyunyuzie chumvi kama kachumbari, whatever the case. Lakini lazima pia sisi tunapozungumza kwenye mambo ya religious economy tunataka kujua ya kwamba moyo wako una nguvu ya kuproduce kiasi gani, kwa sababu there is no way, hakuna production nje ya moyo wako. Na kama moyo wako umeunguzwa, moyo wako umezimika, moyo wako umevunjwa, na kuna vitu vingi ambavyo vinavunja moyo, nitakuonyesha hapo baadaye kidogo. Sasa Biblia inasema katika kitabu nilichosoma juu ya mfululizo wa Daudi, na nimependa Daudi awe case study kwa sababu ndipo tulipopata neno kuu. Alipokwenda Daudi vitani akasema asizimie moyo mtu yoyote, mtu yoyote asizimie moyo. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami. Hebu sema kwa sauti kubwa, mtu yoyote asizimie moyo. Hebu sema wakati unanipungia mkono. Hebu sema tena, mtu yoyote asizimie moyo. Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Mtu yeyote. Unajua wakati nazungumza hapa kuna wengine wamesha mioyo yao imezimika. Na kwa sababu umezimia ndani, umezima, uko offline. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo yaje mawimbi ya kiuchumi na ya kifedha, yaje mawimbi ya kiroho, ya Roho Mtakatifu, yaje mawimbi, zije channel zote, haziweza kuja kwako kwa sababu ume offline. Unaweza ukawa na simu ya Nokia, ukawa na simu ya Apple sijui, ukawa na masimu ya gharama, lakini ikiwa offline, nothing done. Na watu wengi wako offline na wanajiuliza kwa nini hatuwezi kuendelea mbele. Ni kweli tumekuombea juu ya miguu na Mungu amefungua miguu yako. Baada ya kufunguliwa miguu, ni lazima ufufuke moyo wako kwa upya. Na kila mtu anaweza kuinuka tena, haijalishi amefika mahali, alikuwa off kiasi gani, alikuwa amezimia moyo kiasi gani, haijalishi ni miaka mingapi imepita. Lakini kuna mtu ambaye tutamtembelea baadaye katika theolojia, na huyu ni Yakobo baba yake Yusufu, ambaye alizimia moyo miaka 20. Wakati Yusufu alipoondolewa takribani akiwa karibu na miaka 10 alipouzwa na ndugu zake. Wa theolojia tunasema ni almost miaka 10 mpaka 15 pengine. Na alikwenda akarudi, anakuja kujuana na baba yake. Almost Yusufu alikuwa na miaka 35. Kwa hiyo ni almost 20 years baba yake alikuwa amezimwa moyo, na ulizimishwa na wazima moyo kwa sababu wapo. Bahati nzuri watoto wake walimzimisha moyo, na yeye mwenyewe akasema, mimi nitakufa ningali nikilia na kuomboleza, sintakaa nimuone Yusufu mwanangu akiwa hai, nitakutana naye na kumshukia kuzimu huko aliko. Moyo wake ukazima that day. Miaka 20 moyo umezimika.
Biblia inasema baada ya miaka 20 Yusufu alipotuma ndugu zake na magari, Yakobo baba yake alipoona ule utajiri, moyo wa Yakobo baba yao, roho yake ikafufuka. Kwa hiyo najua baada ya hapa, na ilipofufuka ilimwenda kumpeleka kwenye heshima. Alienda kwa Farao, akapelekewa magari ya heshima, akaenda akafanyiwa introduction, akaenda kuwa introduced, akaenda kutambulishwa kwa mfalme wa Egypt. Ni kama mtu ameenda kutambulishwa Marekani leo au mataifa makubwa duniani. Akaishi maisha ya raha pale moyo wake ulipofufuka. Sasa mioyo ya watu wengi imezimika, na inazimika kwa sababu ya mambo ambayo wanakutana nayo duniani. Kwa hiyo kidogo nitazungumza juu ya dream, juu ya ndoto, juu ya maono, juu ya mambo ambayo watu wamebeba katika maisha yao. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unakuwa umevibeba maishani na unajaribu kwenda navyo, na wakati mwingine unaweza ukakutana na changamoto na ikakuzuilia. Kwa hiyo nitazungumza kidogo juu ya njia ya maono, na nitazungumza kidogo juu ya mambo ambayo kimsingi yanaweza kukusababisha ukazimia moyo, according kutokana na andiko ambalo nimesoma katika hicho kitabu cha Samueli, ule mlango wa 17, Samueli wa kwanza 17 mstari huo wa kwanza mpaka wa 20, mpaka mstari wa 20 mpaka wa 54 ambao nimesoma. Biblia inasema hivi, Daudi akatumwa na baba yake, akaanza ndoto yake, na hakuanza na mambo makubwa. Aliondoka tu na labda ni hotpot au ilikuwa ni kibebeo cha chakula, lakini alibeba tu makande, bisi, mahindi ya kukaanga na jibini. Amebeba kwenye kikapu, anawapelekea ndugu zake walioko vitani, wanajeshi walioelimishwa kijeshi, waliokuwa wamepita jeshi ya mafunzo ya kijeshi ya maofisa Monduli. Ni watoto watatu wa baba yake, na Daudi alikuwa ndio last born. Lakini ndani ya Daudi ana maono ya utawala, ana maono ya ushujaa na vita, na ana ndoto hiyo. Lakini kaka zake Eliabu, Aminadabu pamoja na Shama, watoto watatu wa Yese. Hawa watoto watatu wa Yese wao wameenda vitani pamoja na Sauli, na ilikuwa ni vita kati ya Waisraeli na Wafilisti, na Wafilisti ndio Waarabu na wasikia leo. Kwa hiyo Daudi ameenda vitani na ameenda kwa ajili ya kutumwa na baba yake. Safari yake imeanza tu kwa kutumwa na baba yake, si kwamba anaenda kupigana, la, yeye ametumwa wapelekee chakula. Alipofika akakutana na business plan proposal inayolipa. Akakuta watu wanatukanwa, Mfilisti anainuka anawashambulia kwa maneno na anawazimisha mioyo yao wote, kuanzia Sauli na jeshi lake lote, wanazimia moyo. Maneno yao ya Mfilisti Goliati wa Gati yalikuwa ni maneno ya kuzima moyo, na mioyo yao inazimia. Anakuja asubuhi anawazimisha moyo, anakuja jioni anawazimisha moyo kwa maneno. Alafu wanazimia mioyo, na mpaka mfalme akaamua kutangaza tenda. Tenda kabisa, jamani, mtu atakayemuua huyu Mfilisti, serikali inatoa nafasi. Kwanza nitamuoza binti yangu, binti wa kifalme, lakini pia yule atakayemuua huyu Mfilisti, mimi binafsi ninaifutia familia yake kodi ya serikali. Hawatalipa kodi, tax free. Chochote atakachoingiza makontena, wafanye biashara zote za Dubai free of charge. Hawatakaa walipe kodi, na nitaitajirisha nyumba ya baba, ya familia hii ambayo itamuondoa huyu Mfilisti. Hiyo ni project ambayo inalipa. Daudi ameokota proposal, business plan. Yeye mwenyewe akachangamkia tenda, akachukua ile document ya mfalme akaanza kunegotiate nao. Ukumbuke yeye hakuwa mpiganaji wa hivyo vita.
Watoto wa Yese waliokuwa wameenda kupigana vita ni watatu: Eliab, Abinadamu pamoja na Shama. Hao ndio ambao wameenda kupigana vita. Daudi amewapelekea chakula, na baba yake alikuwa amepeleka chakula kwa ajili ya watoto wake, lakini alikuwa amewapelekea chakula pia kwa ajili ya yule mpiganaji. Kwa hiyo baba yake ni kama yule kiongozi wa jeshi, ili watoto wake wasiweke front line. Kama alikuwa anatoa virushwa rushwa fulani. Daudi mwenyewe hata kabla ya kukabidhi rushwa aliyopewa ya mahindi ya kukaanga na bisi na jibini, ambao kule Umasai wanaita leshu, kabla ya kukabidhi akakutana na proposal. Sijui alikuwa na akili za Kinyakyusa, sielewi. Sijui alikuwa na akili za Kichaga, sielewi. Silikuwa na akili za Kihaya au akili za Wakinga biashara, sielewi. Lakini alipofika tu akamwambia mlinzi, mimi habari ya madishi ya chakula na mahotpot na majuisi yako hapa, naomba unisaidie, nimeshapata tenda hapa inalipa. Akaenda moja kwa moja akawauliza watu, eti nimesikia sawa sawa? Akasema ndio, proposal ni hiyo hapo ya serikali na tenda imetangazwa, atakayemuua anapokea ujira wa namna hiyo. Daudi akasema okay. Wakati anazungumza, kaka yake akaja, anaitwa Eliabu. Eliabu alipofika akamwambia Daudi, ndio nachokwambia usizimie moyo. The spirit of success. The spirit ya Daudi, moyo wa Daudi ulikuwa ni kupambana na yuko tayari, na Mungu amemwandaa kwa ajili ya hiyo spirit. Na ndio maana nakwambia we are going to search ni wapi ambako umepotezea spirit yako. There are somewhere ambako spirit ya kibiashara, spirit ya kihuduma, spirit ya wewe kuwa wewe, the power of I am, ile nguvu ya kuwa mimi, ile nguvu ya kuwa wewe, ambayo Daudi anajua mimi ni nani, lakini Eliab analeta wrong introduction kwake. Eliab anamwambia, nimejua ulivyo na kiburi na ubaya wa moyo wako. Kwa anacho ataki Eliab cha kwanza ni moyo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka kufanya ufafanuzi hapa, ni kama najenga msingi. Inawezekana usinielewe sana leo, lakini utanielewa tu. Haleluya. Wangapi wanasema tutakuelewa mchungaji tu, wewe endelea mbele. Haleluya, utanielewa tu. Narudia kusema nafundisha juu ya usizimie moyo. Neno kuu linasema mtu yeyote asizimie moyo. Eliabu, kitu cha kwanza upate kujua kwenye ulimwengu wa roho hizo, tungesema mita bendi za ulimwengu wa roho kwenye masuala ya kufisha zinasoma haraka sana. Eliabu hakumwambia una kichwa kibovu. Eliabu hakumwambia ya kwamba unaonekana kama huna maana. Alikwenda direct kwenye moyo. Na Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Akamwambia najua moyo wako una moyo mbaya, bad spirit. Na ni bro, ni kaka yako sasa. Alafu yeye ni mwanajeshi, alafu amevaa na nyota, wengine wanampigia saluti. Alafu Daudi akamwangalia akamwambia, bro, hiyo noma. Yaani sikuelewi. Na tumshukuru Mungu, Daudi akageuka akamwangalia mtu mwingine. Yaani akageuka akaangalia watu wengine na asimwangalie yule ambaye anamvunja moyo. Sasa kuna tatizo hapa la watu ambao unajua kabisa kuna mtu ambaye kazi yake ni kukuvunja moyo, na saa zote unaamka kumkomalia kwenye status yake, unamwangalia picha yake, unatembea nayo, ukitembea, jamani, sikujua kama angenifanyia hivi. Yani ukimwona alivyo na mustache utafikiria mtu, wewe subutu. Daudi anafahamu kabisa this is my brother, huyu ni kaka yangu, lakini kwa habari ya kunizima moyo, ku break my spirit, the spirit of success, the spirit of blessing, the power of I am, I can't. I like that confidence. Napenda hiyo self confidence ambayo Daudi alikuwa nayo. Na kile ambacho Mungu ananituma kwako jioni ya leo na ndani ya semina hii ni kukujengea tena self confidence, kujiamini binafsi. Lazima ujiamini binafsi. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu piga kelele, sema the power of I am. The power of I am. Wako wapi watu wa the power of I am? Hebu piga wewe mwenyewe, sema kwa kinywa chako the power of I am.
The power of I am. Alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. I know who I am. I know who I am. Who are you, Eliab? Unanitishia na magwanda ya kijeshi? Unanitishia na nyota? Unanitishia kuzaliwa kabla ya mimi kuzaliwa? Unanitishia na kuwa mkubwa kuliko mimi? I know. Alafu nani alikuambia bro ukaguse moyo wangu? Si neno kubwa hilo. Na unajua Biblia inaandika kistaarabu. Lakini kama ni hapa Manzese, ambia tusifuatane fuatane bro. Yaani usinifuate fuate kiasi hicho. Haiwezekani unakuja kuniambia mambo ya moyo. Moyo wangu unautafutia nini? Moyo wangu unautafuta wakazi gani moyo wangu? Unajua mtu anaweza kukuattack. Manake mabishano yalikuwa sio ya kufika huko. Daudi akamwambia bro, hapo ulipofika umevuka mpaka. Nakuheshimu bro, nakuheshimu vibaya mno. Lakini huko ulikoenda sasa naona kama unanivunjia heshima, huna maana. Akageukia mtu wa pili akaongea naye. Na alipoongea naye akamuuliza, mna hakika hicho kitu ambacho nasikia watu wanasema? Ukumbuke ya kwamba baba yake amemwambia wapelekee chakula, hajawapa chakula, kiko kwa mwanajeshi anayelinda mlinzi wa night support getini, amekiacha getini, lakini ndani anashughulika na ile dream ambayo tayari ilikuwa ndani yake. Haanzii hapo. Ndani ya Daudi kulikuwa kuna upako wa mafuta ambayo Mungu alikuwa amemwandaa kabla ya kuzaliwa, kwa sababu ya neno la Bwana linalosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, na yajua mawazo naye wawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema ninyi na mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa Daudi ndani yake alikuwa na the power of I am. Alikuwa anajua ya kwamba yeye ni nani kwenye swala la nchi na masuala ya utawala, na alikuwa sio mtu wa kusikiliza. Si kwamba wewe ukinizimisha nazimika. Wapo watu hapa ambao wamezimishwa na waume zao, kimya, wamezimika. Kuna ambao wamezimishwa na society, wamezimika. Hebu naomba uniwekee ile picha pale tafadhali. Nataka kuleta angalau nikizungumza hapo kwa mfano mtanielewa zaidi kuliko ambavyo nazungumza hapa. Nasema juu ya dream yako. Aha. Asubuhi nilijaribu kuleta mfano huu kama ambavyo nataka kuleta tena jioni ya leo. Na wasikitikia wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio hawawezi kuona, ila nawahamasisha waje kanisani. Kuna relatives pale. Huyu mtu hapa ni wewe. Proposal alionayo ni Daudi huyo hapa. Proposal alionayo mkononi ni ya kumuoa mtoto wa Sauli. Anaoa nyumba ya kifalme bila kulipa mahari, anaoa bure. Ana dream proposal iko mkononi mwake. That is the business plan. Hiyo ni business plan. Hiyo ni power ya namna alivyo na mahali ambako anaenda. Sasa wakati anaanza kutoka tu, kitu cha kwanza anakutana hapo na pessimists, kwa maana ya kwamba kwanza anakutana na changamoto ya negative mindset ya kwake binafsi ya ndani, ile roho inayokuambia hautaweza. Unajaribu kuwa unasema hautaweza, lakini tayari huyu mtu ameshaanza maono yake. Kwa hiyo ndani ya hiyo barabara mpaka afikie kwenye lengo, kwenye destiny, pale juu pameandikwa goals, afikie kwenye goal ambako ni ya kumuua Goliath. Hapa katikati ana vitu ambavyo vinamsubiri, na kama kuna vitu ambavyo vinamsubiri, hivi vitu vyote vinasubiri ndoto ya kila mtu hapa duniani. Once unapoinuka una dream, ujue ya kwamba ndoto yako inashambuliwa na vitu vyote vilivyoko hapa vinavyoonekana. Unashambuliwa na kukataliwa, unashambuliwa na marafiki, marafiki zako wanaweza wakakushambulia, relatives. Nataka kuzungumza pale relative ambaye ni Eliabu. Kama unavyomuona relative pale amevaa wigi sijui lile, I don't know, na amevaa miwani na amebeba kirungu, yuko tayari. Relatives. Kwa nini hamfahamu ya kwamba relatives wa Mariamu walimshambulia kwa sababu ya mimba aliyopata, wakati Mariamu ana dream, anapita ili aweze kufikia goal ya kuokoa ulimwengu kwa uzao wa tumbo lake. Lakini relatives ambia no, hatukuelewi Mariamu, mimba ya Roho Mtakatifu how? Kwa hiyo relatives pale ni Eliabu. Eliabu amesema pale, anamwambia najua ubaya wa moyo wako, Lakini Daudi anainuka hapa, ana ndoto, anataka kwenda, anakutana na watu wanaomjeruhi moyo, lakini anaenda ana doubt, njia ina mashaka, njia ina mahangaiko. Pale pana society nitaongelea, lakini nataka kuzungumza juu ya relatives, alafu na pale juu kabisa pana boss ambaye ni final say, mtu aliye na final say kwenye maisha yako, na namna ambavyo naye anasubiri katika kukili. Kwa hiyo ameshinda pale kwenye relative kwa Eliabu, akapelekwa kwa boss ambaye ni Sauli, na Sauli ni mfalme, ni president. Mabibi na mabwana, ngoja labda niseme kidogo hapa ili uweze kunielewa sawa sawa. Alichoangalia Daudi ni ile dream alionayo. Sasa watu wengi ambao wamebeba maono katika maisha yao, kuna mambo ambayo wamekutana nayo ya kawaida, kama ambavyo hiyo njia inaonekana kuwa ni ngumu na inavyoonekana ni mambo ya wazi, na kila mtu aliye na ndoto yoyote ile lazima unakutana na changamoto kama hizo, na hiyo ni njia ya maono ulionayo, na hakuna namna ambavyo utaacha kupitia hiyo njia. Maono na njia yako ya ndoto iko pale na imesongwa na mambo hayo yote. Sasa makemeo ya Eliabu yalipougusa moyo wa Daudi, Daudi hakugeuka, hakuruhusu yale makemeo yakageuza moyo wake. Lakini kuna watu wachache hapa ambao makemeo ya Eliabu yamekufikisha hapo ulipo. Inawezekana familia, family level, inawezekana kazini, inawezekana jirani, inawezekana rafiki, inawezekana wewe mwenyewe umekutana na makemeo ya Eliabu na ndoto yako ikazimikia hapo hapo from the family level. Kuna watu ambao wamezimia moyo from the family level, na actually spirit ulio nayo mara nyingi inaanza kuuliwa kwenye family level. Kwa hiyo Eliabu alizungumza. Mimi sijui Eliabu wako. Juzi nilikuwa kwenye kongamano moja la wanawake, na dada mmoja akatoa ushuhuda, sema mama yake kila siku lazima amwambie, wewe ufai hovyo, wewe utatangatanga, utazunguka hii Dar es Salaam, utakaa uwe na maka. Ni kila siku from the family level. Lakini bahati nzuri huyu dada akaja akaokoka, akasoma kwa shida. Yale maneno ya mama yake ni kama yalianza kuumbika ndani yake. Lakini baadaye Mungu wa neema alipookoka, nguvu ya Mungu ikamfungua na akaanza kufanya kazi, na leo ana own kampuni kubwa na Mungu anamsaidia, anaenda kufanya presentation mpaka nchi za Ulaya, mpaka Marekani, kila mahali anaenda. Aliweza kubreak kutoka kwenye family level. Sasa from the family level, siwezi kujua wewe umekutana na mambo ya namna gani. Ulipofeli form 4 ulitamkiwa kitu gani? Shangazi yako alisemaje? Mjomba wako alisemaje? Mama alisemaje? Maisha yako yamezimikia wapi? Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie jitafute. Alafu mwambie tena wa pili yako jitafute. Manake lazima tufike mahali ujitafute, uweze kujua ya kwamba ulizimikia wapi. Ni nini ambacho kilikuzima na moyo wako ukazimia. Yakobo ni siku ile alipoona utapeli wa watoto wake, kanzu ya Yusufu ilipotiwa damu ya mbuzi, akazimika from that day. Na mimi nataka nijue ni wapi ambako ulizimika. Je, ulizimia kwa Eliabu kwenye family level, au ulitoka kwenye family ukazimwa kwenye society? Nitazungumza na wewe juu ya society, namna inavyoweza kuzima maono, na labda main character wetu tutakaposogea huko mbele atakuwa ni Moses. Musa alikuwa na goal ya kufika Kanaan. Goal yake kutoka Israel, Mungu alimwambia nenda kawachukue wana wa Israel wapeleke Kanaan, sio uwafikishe jangwani, Kanaan. Lakini society ilimsababisha akafia Mount Nebo, na jamii ya wana wa Israel alipokuwa anakazana kuwapeleka walimsumbua mpaka Musa akasahau kumpa Mungu tukufu alipopiga maji kwenye mwamba mara tatu. So Daudi akahama kutoka hapo akaenda kwa president wa nchi ambaye ni Sauli. Sauli akamwambia, okay mwanangu, hicho ulicho nacho ni kizuri na mawazo ulionayo ni mazuri, lakini mtu unayekwenda kupigana naye pengine umjui. Yeye ni mkubwa sana, ana uzoefu mkubwa wa kijeshi Huwezi kupigana na Sauli, wewe ni mtoto mdogo tu, kwa hiyo huwezi. Unajua neno hilo huwezi, alafu uangalie linatamkwa na nani, sio na shosti yako, president. Na president ni mdomo wa nchi. Nilishasema tena hapa, rais akisema ni nchi imesema. Kwa hiyo alipotamka Sauli ya kwamba huwezi, ni ardhi na nchi yote ya Israeli na milima yake yote mitakatifu na Yerusalemu imemwambia Daudi huwezi. Sasa kuna vimawazo tu vya kushiba ugali na vindoto vyako unaotaga usiku vinakuambia huwezi, na unaamini kwamba huwezi, na unaamka unapiga miayo, unazungumza na shosti yako hapo, hata kama anakunywa ugoro anakuambia huwezi, na wewe unaamka unafikiri huwezi. Huyu aliambiwa na president wa nchi. Inawezekana wewe haujapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na president. Acha nikuambie, mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na president, tena president mwenyewe mkali, Magufuli. Nimepata nafasi ya kuzungumza naye, nimeenda Ikulu. Sasa ukikaa mbele ya mfalme alafu anakuambia huwezi, kwanza maneno yake tu yana utisho kwa sababu ya vile viapo alivyobeba na dhamana. Nchi ni jambo kubwa, ufalme ni kitu kikubwa sana, na anaheshimika. Mfalme anaheshimika popote pale, na heshima ni kwa rais. Sasa anaposema huwezi, alafu Daudi anamwambia no, the power of I am, you can't kill my vision. Hawezi kuua ndoto nilionayo. Kaambia wewe hujui mimi ni nani. Unaniona kwa sababu nimekuja hapa kama mtoto, lakini ndani yangu mimi najijua mimi ni nani. The power of I am. Mimi ninachunga kondoo wa baba yangu. I have an experience enough. Ninapoona simba au dubu wanapokuja kurukia kondoo wa baba yangu, mimi nimeenda kwa mkono, mimi nimeshika mtoto mwanambuzi na mwana kondoo kwenye mdomo wa simba pamoja na dubu, nimewaondoa mimi. The power of I am. Mabibi na mabwana, most of people wanaonisikia jioni ya leo ni victim wa hiyo neno, wa hilo neno, the power of I am. Most of them ni victim. Na ni victim kwa sababu gani? Ni majeruhi kwa sababu gani? Ya mazingira ambayo wanayo, ya kwamba ndoto yao alipoianzisha wamekutana na vitu vya namna hiyo. Daudi akasimama mbele ya Sauli akamwambia hunijui, akamconvince kwa nguvu ya power of I am. Na baadaye Sauli aliposikiliza akasema no, inawezekana huyu bwana mdogo kama nimeshamshauri mwenyewe anajidai ana kiherehere. Namfanyaje kama mtu anajidai na kiherehere na kimbelembele na kizabizabina? Kwa hiyo acha nimruhusu aende. Akachukua mavazi akamvalisha. The power of I am. Nguvu na uwezo ulioko ndani yako hauwezi kufananishwa na anasema ninyi mlikuwa mjakosa mavazi ya kuvaa, mavazi mlikuwa nayo hapa, lakini mimi najua kwamba haya mavazi siwezi kuvaa na siwezi kwenda. Kwa hiyo akamwambia, tafadhali ninaomba sana usinivalishe haya mavazi. Mabibi na mabwana, usiruhusu dunia wala ulimwengu ukujulishe ya kuwa wewe ni nani. Don't allow. My God, my Lord, nimeongea neno kubwa kuliko uwezo wenu wa kufikiri bila shaka. Usiruhusu dunia wala ulimwengu ukuambie ya kwamba wewe ni nani. Do not. Do not. Usiruhusu watu wakuambie sasa umefulia na wewe unajiona umefulia. Usiruhusu watu waseme wewe ni mpumbavu na ukijiangalia unajiona zuzu. Usiruhusu watu wakwambia kwamba wewe hufai na kabisa unajiona kwamba hufai. No! Sauli alimwambia Daudi huwezi. Daudi akamwambia naweza. My God, my Lord, my God. My. Acha nihubiri kwa dakika 5 hapa nikuache uende kwenu ukalale. Nataka nikuambie hapa duniani tunaishi kiubishi. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Na mimi nataka nizungumze na watu wabishi jioni ya leo wanaosema tunabisha.
Biblia inasema aliye mgonjwa aseme ni mzima, aliye masikini aseme ni tajiri, aliye mdogo aseme ni mkubwa, aliye dhaifu aseme ana nguvu. Haya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie the power of I am, the power of I am, the power of I am, the power of I am. Wengine mnaambiwa vyuma vimekaza, unajiona kabisa umekabwa. Hakuna cha vyuma kukaza hapa, kama vimekwaza huko huko kwao, lakini sisi wa kanisani bado tunasonga mbele, bado tunatembea, bado tunaenda. Wako wapi watu wa the power of I am? Piga vigelegele, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie the power of I am, the power of I am. No matter Eliabu anasema nini, no matter Sauli anasema nini, no matter nchi inasema nini, the power. Haya makofi hayatoshi, piga vigelegele vya shangwe. The power of I am, the power of I am. I know who I am. Na mimi nataka nikuambie hivi leo, kama kuna kitu chochote ambacho umesikia sauti ikikwambia nyumba hii hauwezi kujenga, hapa hauwezi kwenda, huyu injili hii hauwezi kuhubiri, upako huu hauwezi kufikia, mipango hii haiwezi kwenda, ninasimama kwenye madhabahu hii na kuambia unaweza kwa jina la Yesu. Nasema tena unaweza. Wako wapi watu wanaoweza? Hebu tikisa watu wawili watatu, waambie tena ninaweza. Toa unabii jioni ya leo, sema ninaweza kuendelea, ninaweza kusoma, ninaweza kufanya biashara, naweza kulipa madeni yangu, ninaweza kuitwa mtu wa heshima, ninaweza kuheshimiwa kwenye jamii, naweza. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Piga vigelegele. The power of I am, the power of I am, the power. Hayayayayayaya. Wako wapi watu wa the power of I am? My God, my Lord. Mungu wako anasema jina la Mungu aliyekuumba, na wewe umeumbika kwa mfano wa Mungu, na Mungu aliyekuumba anaitwa mimi niko ambaye niko. Kwa lugha ya Kiingereza, I am that. No one will change my situation. Hayupo ambaye anaweza kumbadilisha. Mungu wako habadiliki. Na wewe pokea the power of I am, the power of I am. Halafu piga vigelegele. Woo, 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 woo. Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Hallelujah. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi wote mlioko hapa, for the power of I am you have. Woo! Nguvu ulionayo ndani yako, huo uwezo binafsi ulionao, Goliati wako lazima aanguke kwa jina la Yesu. Goliati wako kuanguka, ataanguka. My, my, my. Na mimi ninakuombea jioni ya leo, huhitaji kuwa mgambo wa Wafilisti, huhitaji kuwa vibarua wa Wafilisti. Utamwangusha Goliati na mgambo na vibarua na kopero, my God, na maajenti wake na makanali na mameja wa jeshi wataondoka. Let me tell you ya kwamba baada ya kujifahamu wewe ni nani, unaenda kufanya jambo hili, unatatua tatizo moja kwenye jamii na kwenye maisha yako na matatizo mengine. Kila tatizo litaondoka kivyake vyake. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? The power, ha, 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 ha. The power of I am, the power of I am, the power of I am. Every problem will escape themselves. Kila aina ya tatizo litatafuta uchochoro. Hebu niache mwingine, mpaka lile tatizo lililovaa dera na majanga nalo linasema aka babu, hebu niache mwenzio, hapa sio pa kukaa. Lazima matatizo yakuache. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Biblia inasema Goliati alipoanguka ndipo Wafilisti wote wakatawanyika, wakakimbia, wakaondoka, Waisraeli wakafufuka. Mioyo yao ilikuwa imekufa.
The spirit of success. My God. Na mimi niko hapa na kutia spirit ya kwenda mbele. Ninaachilia spirit ya kwenda mbele. Wako wapi wanaopokea? Piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Nisaidie kuwatikisa, waambie I can, I must, I will. The spirit of success. My, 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 my. Asubuhi nitatabiri juu ya hiyo spirit. Jioni nitasema juu ya hiyo spirit. Hiyo spirit, haijalishi umetoka kazini, umekutana na kina Eliabu, umekutana na kina Sauli, wamekuambia hauwezi, wameukorofisha moyo wako, wamekufanyia vya kufanya. Jioni ya leo wewe ni new person kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu mpya kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Tikisa jirani tena, nisaidie kuambia the power of I am, the power of I am, the power of I am. Maguire, the power of I am, the power of I am, the power of I am. Woo, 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 woo. The power of I am. Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. The power of I am. No matter what you face, no matter situation ambayo unapitia, haijalishi wameshindwa watu ambao wanaelewa, wameshindwa akina Eliabu, ameshindwa Shama, ameshindwa Abinadabu, ameshindwa mpiganaji Sauli, watu wengine walioshindwa, lakini wewe hautashindwa. The power of I am. The power of even hata kama kuna pastors wameshindwa, lakini ninyi hamtashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hamtashindwa. Hata kama kuna watu ambao wameshindwa, nakwambia ameshindwa Eliabu, ameshindwa Abinadamu kanali wa jeshi, ameshindwa Shama Major General, ameshindwa Sauli amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Israeli. Wameshindwa wote. Walio na silaha wameshindwa, waliovadiri wameshindwa, walio na mikuki wameshindwa, waliosomea jeshi huko Monduli wameshindwa, lakini machinga wa porini ataweza. The power of I am, the power of I am, the power of I am. My God, my Lord, acha nitabiri jioni ya leo yale yaliyoshindikana kwenye ukoo wako, wewe unayaweza. My, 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 yaliyoshindikana Lutherani, ninyi mnayaweza. Woo! Wako wapi watu waliovurugwa hapa? The power of I am, the power of I am, the power of I am. Piga high five na watu wanne watano. The power of I am, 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 the power of I am. Wako wapi watu wanaonielewa? Yaliyoshindikana Tanzania, yaliyoshindikana Afrika, wewe unayaweza, wewe unayaweza. Piga vigelegele, piga Yesu asikie. The power of I am, the power of I am. Piga Yesu asikie. Woo, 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 woo. The power of woo. Hatuendi kwa emotion ya kitaifa, wala hatutembei kwa emotion ya kisiasa. Hatutembei na strategic za kiuchumi zinazoletwa kwetu na World Bank. The power of I am, the power of I am, the power of I am. Hatuendi na sera za vyama. The power. Nitaachaje kuzungumza hapa statement ambayo leo ndio inatengeneza Tanzania? The power of I am. Your president, my God, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, my, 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 mdomo wa serikali, the power of I am. We are not poor. My, my, sisi sio masikini.
Kila mahali ambako anasimama anasema sisi sio the power of I am. Tanzania, we are not poor. Tanzania, we are not poor. Tanzania, we are not the power. My God, let me pray for you. This is the end. Muda umeisha, mahubiri hajaisha hata kidogo. Tatizo ni muda. Na kuna wake za watu hapa, na mimi sipo kuvunja ndoa. Kitakachotenganisha ndoa ni kifo. Siwezi kuwa kifo hapa hapa madhabahuni. I will never. Let me pray for you. Leo sitaki uje hapa mbele. Nataka ukajifafanulie. Kwanza ujione ni wapi umefia, ni wapi moyo wako umezimia, for the how long. How long? Ni muda mwingi kiasi gani? Nataka nipate bingwa wa mtu aliyezimia moyo kwa miaka 20 atakayefuatana na kufanana na Yakobo. Lakini hata moyo uliozimika na kuzima wa miaka 20, Mungu ataufufua tena na utaenda tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah. Inua mikono yako juu. Wachungaji, naomba muinue mikono yenu juu kuwabariki watu hawa jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunainua mikono yetu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa, tunawabariki. Sante kwa ajili ya neno hili unalosema nasi. Tusizimie moyo. Asizimie moyo mtu awaye yote. Asizimie moyo mtu awaye yoyote, wa kabila lote, wa elimu yoyote, wa levo yoyote, asizimie moyo. Sante kwa ajili ya ufunuo uliowachia katikati yetu, the power of I am. Mungu wa rehema, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Asante kwa sababu tunafuta hata yale maneno ambayo watoto wako walijisemea kwa bahati mbaya pasipo kujua, hata yale ambayo yalisemewa na nchi, marais mbalimbali, viongozi wa kitaifa, wakisema sisi ni maskini, wakisema wao ni maskini, wakisema nchi hii ni maskini. Baba, asante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mtumishi wako ambaye kila mara anasimama kusema waziwazi ya kwamba sisi sio maskini. Asante kwa ajili ya ukiri huu mpya ambao ni wa kitaifa katika maisha yetu. Mungu wa majeshi, bariki nchi hii, badilisha mindset za watu wako, badilisha maisha ya watoto wako, bariki njia zetu na mapito yetu. Na jioni ya leo tunapoondoka hapa, tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto na utukufu wako wa kimbingu uende pamoja nasi. E Bwana, ulibariki kanisa lako, ulizidisha na kuliongeza, hata wale wanaotusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online na kwa njia ya TV Upendo, Bwana uwabariki pale pale walipo. Mungu wa majeshi, saa hii imefika, tunaondoka hapa. Ninaomba uende pamoja na watoto wako, uende na kanisa lako. Wewe uliyetangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua, uende pamoja nao. Uifufue mioyo ya watoto wako iliyochoka na kukata tamaa. Jambo jipya likaonekane tangu sasa na daima. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo. Zikubali na dhabihu na sadaka zetu tunazozitoa mbele za uso wako jioni hii ya leo. Ninaomba ubariki maisha yetu, utubariki Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka yetu daima, kwa Kristo Yesu Mwokozi. Amen. Inua mkono wako tena na inamisha kichwa chako unapopokea baraka wa Haruni.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wako na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Utokapo na uingiapo ikawa heri kwako tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Pigie Bwana makofi. The power of I am, the power of I am, the power. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri jioni ya leo. Toa sadaka yako ukimwambia Mungu, sema nami katika somo hili, hata katika misingi hii Bwana useme na moyo wangu. Kwa hiyo naomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri unapotoa mbele za Bwana na unapoomba. Wazee wa kanisa waelekeze watu, hakikisha umetoa sadaka na unatoa sadaka yako ungali ukiomba na kunena. Zawadi